Ni swala tu la muda na ni swala ambalo linaloendelea kusubiriwa kwa 100% pale ambapo Simba watakapoenda kumtangaza kocha Julian Chevalier ambaye huyu ni alikuwa kocha wa klabu ya ASEC Mimosas pale nchini Ivory Coast. Simba wameshakamilisha usajili wa kumhitaji kocha huyo Julian Lavichel ambaye ni kocha wa ASEC Mimosas, na zipo taarifa za awali kuhusiana na taarifa hiyo kuchukuliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, kwa maana kwamba kuja kuvaa viatu vya kocha Juma Ramadhani Mgunda na kocha ambaye aliyeondoka kwenye klabu hiyo ya Simba Abdul Haki Benchikha. Simba waliweza kukamilisha dili hilo baada ya ushawishi mkubwa kwelikweli kutoka kwa Aubin Kramo. Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambao aliyokuwa akitumikia klabu hiyo ya ASEC Mimosas, na yeye ni miongoni mwa watu ambao walioweza kumshawishi Julian Chevalier ambaye kuja kujiunga na miamba hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambayo makao yao makuu wameyaweka pale Msimbazi. Kwa hiyo ushawishi mkubwa sana umetolewa na Aubin Kramo kwa maana kwamba aje kuvaa viatu hivyo vya kocha, kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao wameweza kufanya kazi pamoja pale ambapo alipokuwa klabu ya ASEC Mimosas. Lakini mbali tu na hilo, ni pia linawezekana kuwa imeshawishiwa kutokana na baadhi ya wachezaji ambao waliokuwa wakitumikia klabu hiyo ya ASEC Mimosas, na ni kama vile kuja kufanya utalii kidogo, na licha tu utalii, lakini pia tukitazama wachezaji ambao wengine waliokuwa aliwahi kuwafundisha kwa klabu hiyo ya ASEC Mimosas ni Pacome Zouzoua, Yao Kouassi ya Tohula, na pia ni miongoni mwa wachezaji ambao aliyoweza kupita katika mikono yake. Lakini pia Stephane Aziz Ki pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walioweza kupita katika mikono yake. Ni miongoni mwa makocha ambao wenye falsafa ya kukaa na vijana kwa muda mrefu kwelikweli. Ni miongoni mwa makocha ambaye anapenda sana kuwaamini vijana na anapenda sana kusujudu mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana kwamba ile mipira ya kasi, uvumilivu, kutengeneza penetration. Yani ni miongoni mwa makocha ambaye anatengeneza vijana kwenye soka la kisasa, kwa maana kwamba naposema soka la kisasa ni ule mfumo wa kuwaamini vijana na kuwatengenezea confidence, experience katika mashindano makubwa. Karamoko Sankara ni miongoni mwa wachezaji ambaye ye binafsi aliyoweza kuwatengeneza mpaka hii leo amekuwa tishio michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini tu ukiachana na Sankara pamoja na Aubin Kramo ni miongoni mwa wachezaji ambaye alijaribu kuwatengeneza, ingawa walitokea kwenye vyuo vya academy vya michezo pale nchini Ivory Coast, lakini hilo pia sio sababu ya yeye kuwazidi kuwatengeneza zaidi. Ni miongoni mwa wachezaji ambaye ni wazuri sana na ni kocha ambaye aliyeweza kuwaamini vijana, kwa sababu hata soko hili la kununuliwa kwa wachezaji na imani baada ya yeye kutangaza kuwa kocha wa ASEC Mimosas ndani ya misimu miwili, ndio tumekuja kuona watu sasa wamefanya kama chimbo la kwenda kuwachukua wachezaji kwenye klabu hiyo ya ASEC Mimosas, kwa maana kwamba ni kocha ambaye anaamini vijana, ana mpira wa kasi, anajaribu sana kutengeneza mpira, kuwa na viungo bora zaidi. Ni mtu ambaye anaamini sana soka la chini, soka la kasi, na kitu ambacho Simba wao walichoweza kuvutiwa kwa project yake. Lakini pia ukiachana na project yake, falsafa ya uchezaji wa mpira, hilo pia limeweza kuwavutia klabu hiyo ya Simba. Ni swali, je, Simba kwa falsafa ambaye Julian Chevalier vile ambavyo anavyosujudu kulitengeneza soka la kisasa, falsafa ya kutumia mpira kwa kuchezea kasi nyingi kweli kweli, je, Simba Wataendelea kuvumilia kwa soka ambalo kocha Julien Chevalier ambaye ni miongoni mwa makocha anayewaamini vijana, uongozi wa Simba utakubali kwa maana kwamba kocha aje kutengeneza kikosi na baada ya hapo waone matunda yake, ama Simba wao watahitaji tu kocha kikosi hiki hapa na fedha hizi hapa, basi nenda sokoni tuletee watu ambao wa maana. Na je, kama kocha Julien Chevalier kama atahitaji wachezaji wa gharama kubwa kweli kweli, uongozi wa Simba utakubali kutoa fedha hizo ili mwisho wa siku Julien Chevalier ili kuwaleta wachezaji ambao yeye binafsi anao wahitaji kwenye kikosi hiko cha wana Lunyasi wekundu wa Msimbazi? Ni jambo la kusubiri na ni jambo ambalo la kuwa na subira kubwa kweli kweli kwa kipindi hiki ambacho Simba wamekamilisha dili hilo la kumleta kocha mwenye viwango vikubwa kwelikweli, kocha mwenye exposure kubwa kwenye soka hili barani Afrika. Ameipa matumaini makubwa sana klabu ya ASEC Mimosas na ni miongoni mwa vilabu ambavyo vimekuwa tishio kwa miaka ya hivi karibuni chini ya kocha Julien Chevalier ambaye ni miongoni mwa kocha vijana na ni miongoni mwa makocha ambao wazuri kweli kweli kutengeneza falsafa ya kutumia mpira wa chini. Lakini ukiachana hilo kuhusiana na wachezaji ambaye yeye binafsi anayewahitaji, Moku Pokou ni miongoni mwa wachezaji ambaye aliyeweza kuwatengeneza kwenye kikosi hiko cha ASEC Mimosas, na zipo taarifa kuhusiana na Pokou kuja kujiunga na mnyama wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala tu la muda, ili limeshakamilika. Nilipata bahati ya kuzungumza na kiongozi kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, akanipenyezea siri kwa maana kwamba Pokou ni miongoni mwa wachezaji ambaye wameshamalizana na klabu hiyo ya Simba. Ni swala la muda. Julien Chevalier ni miongoni mwa makocha ambaye wameshaweza kuwasili hapa nchini Tanzania. Wanajaribu kumaliza mazungumzo, lakini mazungumzo ya awali yameshaweza kukamilika na mwisho wa siku akatumiwa tiketi ya ndege na kuja kurudi katika viunga hivi vya wana Msimbazi. Kadhalika Pokou, siku za hivi karibuni baada ya kesho ligi kutamatika katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba wataingia dimbani kwenda kwa kabili JKT Tanzania katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwa maana kwamba baada ya hapo ligi kumalizika siku ya Alhamis, nilijaribu kukalili ama kunukuu kauli ya afisa habari na mawasiliano klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ali, amesema kwamba baada ya ligi kumalizika tutakuja mbele ya waandishi wa habari kutaka kutoa majina ya wachezaji ambao tutakaoenda kuwaacha ndani ya msimu mpya wa 2024 2025, na wapo wachezaji ambao tutakayeorodhesha majina yao wale watakaoenda kusalia katika viunga hivyo vya Msimbazi. Je, hawa wachezaji ambao wao wanaotaka kuwatoa na kuwarudisha ama kuendelea kusalia kwenye viunga hivyo vya Msimbazi ni wachezaji nani na nani ambaye wanaweza kuondoka kwenye viunga hivyo vya wana Msimbazi? Tusubiri na tungoje kuona Simba hii ambayo na hizi projekti na hizi fedha ambazo wao wanazoendelea kuziwekeza, kwa maana kwamba zitakuja kuwaletea matunda hapo baadaye. Lakini kocha Julien Chevalier ni miongoni mwa makocha bora na ameshaweza kutua katika ardhi hii ya Dar es Salaam. Siku ya Alhamis mpaka Ijumaa Simba watatuma ndege kwa maana kwamba ya mchezaji Pokou kuja kujiunga na wekundu wa Msimbazi Simba. Ni swala tu la muda hili ambalo linalozungumzwa kwa hivi sasa. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Simba kesho hatima yake itaenda kujulikana hapo kesho. Kuna mchezo wa mwisho tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2024, Simba ama Azam kuelekea katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni BM News, mimi naitwa Mpekuzi.com.